Wananchi na madereva wa vyombo vya moto katika jiji la Tanga wametakiwa kufuata sheria za barabarani zilizowekwa ili kuweza kuendelea kupambana na kutokomeza kabisa ajali za barabarani. Akizungumza katika kongamano la wadau wa usalama barabarani lililoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Amendi inayofanya miradi ya usalama barabarani kwa shule za msingi na sekondari za jijini Tanga, mradi uliopo chini ya ufadhili wa Botnar Foundation, mwakilishi wa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ambaye pia ni afisa operation mkoa wa Tanga Samuel Mwampashe amesema kuwa suala la usalama barabarani si la jeshi la polisi peke yake, bali kila mdau anatakiwa kuweka nguvu katika suala hilo ili kutokomeza ajali za barabarani zinazoweza kuzuilika.
Ni kweli jeshi la polisi lipo, lakini hatutoshelezi. Hatuwezi tukaweka trafiki kila sehemu, wala hatuwezi kuweka askari polisi kila sehemu, ni wachache. Lakini kwa kutumia wadau mbalimbali na sisi wenyewe tukijiunga kwa pamoja, tukishirikiana kwa pamoja, na uhakika Tanga ajali zitapotea. Hawa wadau wamejielekeza kwenye miundombinu katika ardhi. Ni vizuri na wamefanya vizuri sana, lakini miundombinu mizuri ambayo kila mmoja anatakiwa awe nayo ni miundombinu ukitengeneza katika kichwa chako, katika ubongo wako. Miundombinu yako kichwani inasemaje? Je, nayo inasema ni spidi 50 au hiyo inakutajia ni spidi 100? Kwa hiyo nasema tusipotengeneza miundombinu yetu kwenye vichwa vyetu, hii mingine wanaotengenezea huku haitatufanyia kazi.
Kwa upande wake, naibu meya wa jiji la Tanga Mheshimiwa Joseph Colvas amewataka viongozi kusimama pamoja katika suala zima la kusimamia sheria za barabarani.
Kwa hiyo niseme mradi huu na elimu hii ni ya tija sana kwa halmashauri ya jiji la Tanga, lakini tunahitaji kusimama pamoja. Sisi wanasiasa ndio huwa tunakuaga mbele kuvunja sheria. Polisi wakifanya operation kwa bodaboda, sisi tunakwenda kwa vituo, tunakwenda kwa makamanda, waachieni vijana wetu. Chama cha bodaboda kikifanya operation, sisi tunakilaumu chama cha bodaboda. Kwa hiyo nafikiri hata sisi madiwani, wabunge na viongozi wa kisiasa tunatakiwa kusimama pamoja na vyombo vya usalama, lakini na vile vyama vya msingi vinavyosimamia kwa ajili ya usalama wa watu wetu, lakini usalama wa watoto wetu.
George Malekela ni afisa mradi kutoka shirika la Amendi, ameeleza ni kwa namna gani wameweza kuboresha na kuweka miundombinu rafiki kwa wanafunzi pamoja na watembea kwa miguu, huku wanafunzi wakishukuru kwa miundombinu hiyo inayowezesha kutembea na kuvuka barabara bila hofu.
Tumekuwa tukifanya miradi tofauti tofauti ya usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara katika maeneo ambayo ya shule ambazo zipo katika hali ya hatari zaidi kwenye upande wa ajali za barabarani, lakini pia tunatoa elimu ya usalama barabarani kwenye shule hizi na pia tunatoa mafunzo kwa madereva wa pikipiki. Pamoja na hayo pia tuna programu yetu tunaita Mahakama ya Watoto, lakini tunaanzisha clubs za usalama barabarani kwa wanafunzi mashuleni. Wale ambao wanafahamu, tangu tumeanza mradi huu tumeshaboresha miundombinu kwenye barabara 12, lakini pia pale Usagara kwenye barabara 12, eneo lile linazunguka shule za Chuda, Kana, Masiwani na Maawali na Chuma. Tumeboresha miundombinu pale, tumeweka zebra crossings, tumeweka njia ya watembea kwa miguu ambayo imetoka pale katika zile shule mpaka Taifa Road, na pale Taifa Road tukaweka kivuko cha watembea kwa miguu, yani zebra. Na hii yote ni kuhakikisha kuwa hawa wanafunzi wanaotumia barabara ile ya 12 wanakuwa wanatembea salama wanapoenda shule na kurudi nyumbani. Na kwenye barabara hizi zote tumeweka alama za kuonyesha kuwa unaingia eneo la shule. Hii ni kwa alert madereva kuwa waweze kupunguza spidi za vyombo vyao.
Mbele kuna mradi uliotengenezwa hapa. Before hakukuwa na huu mradi kama mnavyoona hapa, lakini sasa hivi kuna huu mradi. Huu mradi umetusaidia sana sisi wanafunzi, hasa katika kero za kuvuka barabara, kwani mwanzo barabara ile pale ni finyu sana, watu kwa tunapita pale na magari pale pale, kwa hiyo ilikuwa hatarishi kwa sisi wanafunzi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huu kututengenezea huu mradi hapa, umetusaidia sisi wanafunzi kupita hapa na kuelekea katika shughuli zetu tunapokuwa nje ya shule.
Mradi umetusaidia sana sababu umetuwezesha tunavuka barabara vizuri, tunaepukana na kero za barabarani za kuvuka barabara. Hii imetusaidia kuepuka na ajali za barabarani.